Kila mwaka huduma ya teksi kupitia programu za simu yazidi kunawiri barani Afrika. Mfumo huu wa usafiri ulizinduliwa hapa barani miaka 6 iliyopita, huku kampuni ya Uber ikitawala soko hili. Inajigambia wateja wapatao milioni 75 na madereva zaidi ya milioni 3 kote duniani. Mshindani wake wa karibu Bolt, ambayo ilijulikana awali kama Taxify, imesajili wateja wapatao milioni 15 na madereva wasiopungua 500,000 kote ulimwenguni. Mwaka jana, Uber ilinakili mapato ya dola bilioni 11.3 kote duniani. Katika miji mingi ya Afrika ikiwemo Nairobi, Kenya, madereva wa mitandao hii ya kidijitali wamelalamikia mapato finyu. Kisa na maana, mfumo wa ugavi mapato.
I work for 4,000 in a day. 25%.
Nafanya kazi kupata dola 40 kwa siku. Asilimia 25 huipeana kama kodi. Kuna gharama za mafuta, data, kuosha gari, huduma za bima.
Car service, insurance. What am I left?
Nini nabakisha? Hakuna.
Zero. We need
Tunahitaji riba itakayotuwezesha kubaki katika biashara.
business.
Drivers are working 18 hours.
Madereva wanafanya kazi masaa 18 kwa siku.
Why? Because carrying 150, 150, 150, they cannot meet the target of the bank or the factor, the owner of the car.
Kwa nini? Kwa sababu wanapolipisha dola 1 na senti 50 wanashindwa kulipa riba ya benki au kumlipa mmiliki wa gari.
Are you together? And now they are forced to work for 18 good hours a day.
Inawalazimu kufanya kazi kwa masaa 18 kwa siku.
Due to that, we have, like this year, we have conducted more than 5 funerals of our comrades.
Kwa sababu hii, mwaka huu tumewazika zaidi ya madereva watano. Mmoja aligongwa na gari akajipata ndani ya mtaro na kufa kwa sababu ya uchovu.
Someone who was bashed by a car, he landed into a ditch and died because of fatigue. Yeah, some are committing suicide because of stress and depression.
Baadhi wanajiua kwa sababu ya dhiki na unyongovu.
John ni dereva wa Uber jijini Nairobi. Amekuwa akiifanya kazi hii kwa miaka 2.
Je, unadhani ni asilimia ngapi ya posho hili huwaendea madereva wa teksi? Na unadhani ni busara kuwekeza katika mfumo huu wa uchukuzi? Kampuni za Uber na Bolt hutoa kati ya asilimia 15 na 25 ya mapato kutoka kwa wahudumu, na madereva wanalalamika kwamba pato linalosalia ni finyu mno. Ndio maana ninaabiri katika mitaa ya Nairobi kusaka ukweli.
Kwa siku unafanya kama masaa mangapi?
Siku 6 wiki moja, hiyo ni masaa 72.
70 na kwa hiyo masaa 72 unaweza kumake kama pesa ngapi?
Yeah, 72 hours. Na natengeza kama $200, dola 200.
200. Hiyo ni wiki moja.
Hiyo ni wiki moja.
Wewe umeajiriwa ama ni gari lako?
Hii ni gari langu hii.
Eh.
Nilichukua loan kwa bank, sasa na service hiyo loan.
Sasa wewe unabaki na ngapi? Ukisha service loan, umelipa gari, kuna mafuta, kuna zile repair za hapa na pale kwa wiki.
Nabakia kama dola 80 per week.
Kwa hivyo ukiangalia hiyo kwa wiki 4, kwa mwezi ni kama dola 320.
Ni kama dola 320. Na bado ni kidogo, hiyo haitoshi.
Unafanyaje ndio uweze kupata pesa za ziada ili uweze kutosheleza mahitaji?
Pesa ya ziada, kabla niingie hii kazi ya Uber nilikuwa nafanya kazi ya utalii. Inanisaidia kupata mapato ingine ya ziada. Ya, naona tumefika mahali ulikuwa naenda na
Mshukuru sana.
sawa sawa imeingia.
Haya, sawa.
Nimeshukuru sana. Kuwa na siku njema bana.
Asante John, eh? Asante, nimeshukuru.
Tuonane siku ingine.
Utafiti umedhihirisha kwamba mwaka jana Uber iliwalipa madereva wa UberX dola 13 na senti 70 kwa kila saa moja. Na hivi sasa naelekea kukutana na dada mmoja, Millicent Mtinyari, anayemiliki gari ambalo anahudumu nalo.
Nimekuwa nikifanya kazi ya taxi kwa muda wa mwaka mmoja. Miezi za kwanza nilipatia driver, alafu sasa hivi najifanyia mwenyewe. Ule wakati ambao nilikuwa naendeshwa na driver, nilikuwa napata about $120 kwa wiki, ambayo inafika $480 kwa mwezi. Na hivi sasa naweza sema roughly napata kama dola $500 kwa mwezi. Challenge ambayo nilikuwa nikiwa na driver ni kwamba wakati tulianza hiyo contract tulikuwa tumekubaliana awe ananilipa dola 20 kwa siku. Tukiendelea na kazi unaona bado ni kama hiyo dola 20 namshinda kulipa kwa hiyo siku moja. So ilikuwa inabidi tuanze tena Renegotiate. Alafu kitu ingine pia ilikuwa na shida na gari, kulikuwa na shida za mechanical issues nyingi. Saa ile alikuwa na hiyo gari, mara amegongesha.
Lakini leo kwa sababu tumekutana, pia mimi naomba unibebe.
Haya, hongera sana, nitakubeba.
Utanipeleka. Umewezaje kuziepuka ama kuzikabili hizi changamoto?
Kwanza kabisa ile changamoto ambayo nilikuwa nayo na driver hiyo kunitrick, nilimtoa ndo nikaamua nijifanyie kazi mwenyewe saa zile nina muda nikitoka hiyo kazi yangu nyingine. At least ile pesa napata nalipa tu ile commission na baki na yangu, kwa sababu sina driver wa kuanza kusumbuana na yeye ile utapata. Lakini nimeweza kuhifadhi gari vizuri kwa sababu naiendesha mwenyewe kwa makini, so nimepata hiyo inasaidia mzigo mkubwa. Hata kama tofauti ya pesa ile ambayo nilikuwa napata na driver na ile ambayo napata mwenyewe si kubwa sana, ndo maana inanibidi nafanya kazi zingine kama ile ambayo nafanya mchana. Nimeshukuru sana.
Barobaro wengi Afrika wanategemea mapato yatokanayo na kuhudumu kama dereva wa teksi hizi za mtandaoni. Huduma ya teksi ya InDriver ambayo ina wateja milioni 24 kote duniani sasa inapenyeza katika ukanda wa Afrika Mashariki. Wahudumu hawa wanahoji eti toleo lao lina manufaa kabambe.
InDriver ni huduma ya usafiri ambayo inampa uhuru abiria kupanga bei kwa safari zake mwenyewe, lakini pia inampa dereva uhuru wa kuchagua zile safari ambazo anaona zina maslahi kwake, aidha kwa kukubaliana na bei ambayo ilipangwa na abiria ama kwa kupatana naye bei kwa kuongeza bei ambayo ilikuwa imewekwa na abiria. Lakini pia kama bei iliyopangwa na abiria ilikuwa ni ndogo sana, dereva anaona kama haina maslahi kwake, ana uhuru wa kuacha hii safari na hii haitamharibia sifa yake kabisa. Baada ya kipindi cha zero commission ambacho kinaweza kikaa miezi 6, itakuwa ni 10%. Dereva atachajiwa commission ya 10%.
Hata hivyo, iwapo toleo hili linaweza kustahimili vuta ni kuvute ya sekta hii, ni swala ambalo mbivu na mbichi yake itang'amuliwa katika ushindani.
Je, kuna namna ambazo kwazo wahudumu wa teksi za mtandaoni wanavyoweza kukuza mapato yao? Njoo nami ninaposemezana na mtaalamu wa fedha za kibinafsi kulivalia njuga swala hili. Jambo Amolo, kwa mzima?
Zawadi. Karibu BFA.
Asante, asante sana.
Asante.
Madereva wanalalamika kwamba kuna matatizo, hawapati faida, kwa hivyo wanasema kwamba haitawezekana kuendelea hivyo. Mbona unadhani hali hii inazidi kuendelea hivyo?
Drivers are complaining that they get onto the platform with certain promises or expectations
Madereva wanalalamika kwamba wanaingia kwenye mifumo ya uchukuzi ya kuagiza teksi kupitia mitandao wakiwa na matarajio fulani, mara kisha bei nazo zinapunguzwa.
then they start driving, then there's a price war, and prices are cut, and they have no So drivers feel that the long-term prospects unless conditions are might not be so
Wanahisi kwamba hawana uwezo wa kudhibiti hali hiyo. Kwa hivyo, madereva wanahisi kwamba ikiwa masharti hayatarekebishwa, biashara itaharibika.
Biashara ya huduma za teksi mtandaoni iko na uzuri na ubaya wake. Uzuri wake ni nini na ubaya ni nini?
On the positive side, it's a new market, and it's attractive at some level to quite a large number of people.
Kwa upande mmoja, kuna upanuzi wa soko na idadi kubwa ya watu. Kwa upande hasi, wenye mifumo wanamiliki soko au wanadhibiti biashara hii, kumaanisha madereva hawana uwezo mkubwa.
On the negative side, of course, is that the platforms own the system on the market, which means that each individual driver has very little power.
Wao wanaingia biashara hii, miezi 6 ikipita wamefurahi na ghafla kunazuka vita vya bei na hatimaye bei inapunguzwa.
They get in, they say 6 months, they're happy, and then suddenly there's a price war, and the price is reduced, and then, of course, drivers pushes them to work longer hours.
Mapato ya madereva hupunguzwa na kuwalazimu kufanya kazi kwa masaa mengi.
Kwa hivyo ungewaambia nini madereva ambao wanataka kuingia katika mfumo huu wa uchukuzi wa mtandaoni?
So for the drivers to succeed in ride-hailing business, what we've
Ili madereva wafanikiwe katika biashara ya uchukuzi, haswa ya kuagiza teksi kupitia huduma za mitandaoni, tumeona jambo muhimu zaidi ni kumiliki gari.
people who own a car have much higher revenue driving it than those who drive for somebody else or who are paying a loan to buy a car.
Wenye magari wanachuma kuliko wanaoendesha gari la mtu mwingine au wanaolipa mikopo ya gari.
The second thing is that because the drivers are not formal employees of the platform, they don't get access
Jambo la pili ni madereva hawa sio wafanyikazi rasmi wa mifumo hii. Kwa hiyo hawapati huduma au mambo wafanyakazi wa kawaida hupata.
they don't get formal relationship the national health insurance.
Kwa mfano, bima ya afya. Ikiwa mifumo hii inawapa madereva huduma hizi, ni vizuri wachukue.
The platform offers to the drivers, they should take
Kama hawachukui, wanapaswa kujitafutia wenyewe.
seek for themselves. And then the third thing, which is really important for drivers, is to understand what the revenue
Inawabidi pia kuelewa mapato ya biashara yao ni wanachopata baada ya gharama zote.
is less their costs.